E bwana, bado tunaendelea kuwahoji wadau na mashabiki wa michezo mbalimbali ambayo itaenda kuchezwa leo. Kwa hiyo karibu sana uendelee kutazama na kusikiliza wadau wenyewe wanasemaje na washabiki wa timu hizi kongwe ambazo leo zitaingia dimbani. Mbele yangu kuna mashabiki hapa. Kwa hiyo tutasikiliza mmoja baada ya mwingine wanazungumziaje kuhusu mechi ambazo zitachezwa baadaye. Nianze na mwananchi hapo. Mambo vipi?
Oya, shwari.
Kwema?
Fresh.
Kumekucha mzee?
Bomba.
Bado mna ujasiri wa kuvaa jezi hii wana Yanga?
Noma, timu kubwa ile babu.
Kwa hiyo leo bado mna matumaini.
Tena makubwa sana.
Unahisi mtachomoka kweli?
Hamna shida.
Eh?
Wewe unaonaje kwani?
Yasije akajirudia Kipanga.
Ah, hayawezi, hayawezi.
Eh?
Timu changa hiyo.
Kipanga.
Sisi ni timu kubwa Afrika.
Lakini hata wao nyumbani walitoa suluhu bila bila. Walivyoenda nyumbani kule sasa Tunisia wakapigwa mtu 7, kitu ambacho watu hawakutarajia kabisa. Unahisi kwa Yanga ni kipi ambacho hakiwezekani kwa wao kupigwa 7?
Yanga kwanza ukiangalia kwa ujumla tukiwa ugenini wakati tuko vizuri sana kwenye timu za kimataifa, unaona? Kwa hiyo sisi hatuna shaka, kikosi kiko vizuri. Huwezi ukalinganisha na Kipanga, sawa? Kipanga ni timu ndogo sana ile. Kwanza ni timu ambayo haijulikani popote pale, sawa? Tuna wachezaji wazuri, wana confidence. Kwa hiyo hatuna shida na mechi ya leo. Tunaweza tukatoka vizuri, hata kama ikitokea tukafungwa, tutafungwa ile kusema tu bahati mbaya, unaona? Lakini kusema kwamba kikosi si kikoje, kikosi kiko vizuri, sawa? Una Fiston Mayele pale, sawa? Una Fei Toto, una Shua Boy, sawa? Una Bangala, sawa? Sasa hapo unataka ufanyaje hapo?
Mkitolewa awamu hii mtasemaje? Maanake mara ya kwanza mlitolewa kwenye klabu bingwa mkaletwa kwenye shirikisho. Sasa kwenye shirikisho hapa mkitolewa mtatuambia nini wa Tanzania?
Sisi hatuna la kusema, labda tutasema tu kwamba kocha atatuachia timu.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni mechi yake ya mwisho.
Ndiyo, akifungwa hana chake tena hapo.
Kwa nini? Mbona mnamkatia tamaa mapema?
Hana mbinu za kimataifa.
Hamjafungwa mechi ya 44 kwenda ya 5.
Haijalishi, haijalishi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa baba wa familia ukawa nyumbani kwako wewe ni dume, lakini ukitoka kwa majamaa unachapika vizuri tu, sawa? Ina maana huna confidence kwa jamaa wengine. Kwa hiyo hata sisi kusema kwamba si ametoa unbeaten Tanzania haijalishi, unaona? Kwa hiyo sisi tunataka tuwe madume nje ya nchi.
Ndani na nje.
Ndani na nje, sawa? Kwa hiyo akishindwa hapo tutasema kwamba uwezo wake wa kufundisha umeishia kwa ndani, sawa? Ameshajua timu za ndani, sawa? Kwa hiyo mbinu zake zimeishia ndani. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwenye uzoefu mkubwa ule wa mechi za kimataifa. Yanga ni kubwa.
Bwana, nakushukuru. Sasa.